Nimekumbusha haja ya kuendelea kujipanga upya hasa tunapoelekea kwenye utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025 mwaka 2050. Tuna matarajio makubwa, kutakuwa na mageuzi makubwa sana ya kiuchumi kwa katika utekelezaji wa dira hii na mafanikio yake, na kwa hivyo kila mdau ikiwemo makampuni ya bima, sekta ya mabenki na makampuni kama haya ya TIDI na wengine ambao wanasaidia kwenye kupunguza zile risk za uwekezaji, then wanahitaji na wao kujipanga upya. Mnafahamu wakati inazinduliwa ilielezwa rasmi kwamba nategemea ugharimiaji wa utekelezaji wa dira ya mwaka 2050 asilimia 70 itatoka sekta binafsi na 30 ndio ambayo itatoka kwenye sekta ya umma. Kwa hiyo kama sekta binafsi inategemea kutoa mchango mkubwa, maana yake ni kwamba tunahitaji makampuni ya bima na mengine yaweze kudhamini na kuhakikisha kwamba ile dhana kwamba kuna risk katika uwekezaji katika bara ya Afrika including Tanzania, then tunaiondoa. Ndio kile ndio ambacho tumekufanya leo.
We are talking to the private sector, talking to the banks, talking to the investors about how we operate. How do we operate? We operate by providing guarantees and insurance for businesses. I understood from the question earlier on that there are so many types of insurance, and you can insure your life, you can insure your health, you can insure your car, but the type of insurance we are talking about today is insuring businesses. So even businesses also need to be insured.
Majukwaa kama haya ni muhimu kwa sababu ya kuleta awareness. Ni muhimu mabenki na wawekezaji wajue kwamba kuna bima kama ya kwetu ambayo inasaidia kwenye kupunguza risk kwenye uwekezaji wao. Unajua, mwekezaji anapokuja kuwekeza Tanzania anaona kuna riski mbalimbali, riski za kisiasa, riski za vita, riski za pesa za kigeni. So kazi yetu sisi ni kuzichukua zile riski na kuzitoa ili wao waweze kuwezesha kuwekeza na kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kwenye miradi yao.
Uchumi wetu sasa hivi unakuwa sana na unakuwa kwa takribani ya asilimia mwaka jana 6 unaenda mpaka 6.4. Maana yake nini? Maana yake uwekezaji Tanzania sasa unakuwa mkubwa sana, na napenda pia tuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuweka uwekezaji mazingira mazuri zaidi. Sasa hii ina maana gani kwenye uchumi wetu wa Tanzania? Maana kwamba wanakuja wawekezaji wakubwa kuja kuwekeza kwenye sekta mbalimbali hapa Tanzania, na tunapoelekea kwenye dira 2050 kuna maeneo mengi sana ambayo yanachochea uchumi wa nchi kwenye sekta tisa za ambazo zipo kwenye dira. Sasa hii ina maana kubwa sana kwa wawekezaji wanapokuja, kwanza wanataka uhakika wa uwekezaji wao hapa Tanzania katika hizo sekta mbalimbali, na wanapowekeza wanataka pia kujikinga na majanga.